Nasema nipite tu hapa nisalimie na nitakuwepo jimboni, na leo tuna zoezi la kujiandikisha. Wale wenye taarifa, kama kuna taarifa zile ambazo labda zimepotea shahada, sasa hivi kuna zoezi la kuandikisha wapiga kura. Naomba utumie nafasi yako, watamaliza tarehe 10. Hata kama una shahada nenda uhakiki, kwa sababu hizo vishahada vitatumika mwakani kuchagua rais, kuchagua mbunge na kuchagua diwani. Mnafahamu kabisa kwamba mimi alipokuja rais akiwa Musoma, nilipopewa nafasi ya kuongea nilizungumza habari ya malipo ya fidia Musoma, ilikuwa live. Uongo kweli? Nilisema sikusema? Niliposema rais alipokuja akasema wale waliojenga baada ya kuwa picha zimepigwa hawatalipwa. Hivi wewe unafikiri kama nimetoa maombi mbunge wenu, alafu maagizo ya serikali ni hayo, unataka nifanye nini? Kwa kuendelea kunisema ni kulionea tu. Ndio kweli. Ni kunionea kwa sababu mimi nimezungumza, ningekuwa nimekaa kama bubu, sikuzungumzia maneno, ndio ningefanya nini? Kwa sababu mbunge hajasema. Nimesema Musoma. Hilo la kwanza. Lakini tulisimama hapo center hapa hapa. Alikuja hapa waziri mkuu, wewe kweli? Nilisema sikusema? Waziri mkuu akaagiza wale waje wawasikize wananchi, si ndio? Kwa mimi nasubiri wale waje, wale wananchi ambao wanadai wasikilizwe, kama madai serikali itapokea, kwa sababu akipeleka malalamiko pale kwenye mgodi wanaangalia zile picha. Unajua mimi hakuna jambo ambalo nimefanyia kazi kama fidia. Na hata hivyo, hata juzi amekuja waziri hapa akamwambia malalamiko ya Nyamwaga ni wale wote wanataka fidia zao. Sasa mimi mbunge ni kusema sina uwezo wa kulazimisha kesho mgodi ulipe. Kwa hiyo cha muhimu ilikuwa ni kwamba wale wote wanaodai vikao vile rafiki na waache wao, wangeitana kwenye kikao cha pamoja, waniite mimi mbunge wao, waandike malalamiko yao, mimi tumuite kwamba waziri mkuu umetoa agizo na halijatekelezwa, na hiyo nitafanya. Kwa hiyo yale madai tudai kwa pamoja, kusiwe na lugha tofauti tofauti hapa ambazo hazina maana. Hata akija rais nitamwambia wananchi wa maeneo haya Nyamwaga, Nyamongo, Kumarera, Nyakunguru, kuna ile Kumarera Mosi haijalipwa. Sasa tufanye mazungumzo kati ya serikali na mgodi, bado sina uwezo kuamrisha, lakini vita hii ili iwe rahisi, hebu tuongee lugha moja. Sio anakuja kiongozi hapa anawasemea kwenye vijio kwamba mbunge hajatusemea mbunge. Anakuja hapa muhuri mmoja wa Chadema, anaonangana. Mtu ambaye alikuwa hapa miaka 5. Hii kama alikuwa hapa hii Nyamichere hii. Hii Mlambe. Si imekuwa hapa 2012 nilikuwa mbunge hapa. Mwaka 2012 Heche alikuwa mbunge hapa. Wamepita kina Nyambaza Ngune. Wamepita kina Mwema Nguru hapa. Mimi sikuwa mbunge hata Ukonga. Lakini nimekuja nimepambana angalau wamepata kitu kufuta jasho, lakini at least tumepitia sheria, wamelipa hicho. Hayo ndio malipo ya serikali na mgodi. Hapa soko litajengwa, stendi itajengwa, hakuna kitakachokwama. Kwa mfano pale Nyamongo tunajenga soko la dhahabu. Madiwani wamepitisha kwamba lijengo soko la nini? La dhahabu. Ni mradi wa kimkakati. Watu watapanga, mabenki yatapanga, mapato yataongezeka. Na sasa Mungu kaenda kwa sasa, Wanyamongo watasema umehamisha hela za Wanyamongo umeleta hapa Buyega. Msikie maneno mtaani. Si yanazungumzwa. Soko linahitaji fedha zaidi ya bilioni 8. Soko tunalojenga hapa sio vibanda. Hatupigi mahesabu ya vibanda hapa. Tunajenga soko kama la Tarime mjini au kubwa kuliko Tarime mjini. Kwa sababu sasa hivi tuna halmashauri ya Nyamwaga. Unajua kuna mambo ambayo mbunge anabeba kichwani. Nimekuta Heche akiwa mbunge, Excel itolewa pale ikaleta hapo kwa sababu hapo ni halmashauri isaidia watu. Halikuwa kosa. Lakini akageuza mbunge, akachukua Excel ya kila kapeleka kwa wilaya. Kwa hiyo anapokuja mambo ya kwa unakuwa makini kwa sababu utaonekana unapendelea ndugu zangu. Lakini kweli kiko wapi? Sasa hivi niwaambie tulieni. Excel mpya imekuja inapiga zile, ndio maana ukiona dakika hiyo hiyo digital ya kisasa. Mama Samia ameleta hapo, unaweza kupiga watu 300 kwa siku. Kwa yale mambo ya Chadema yale hata kwenye misemo ya acheni hiyo biashara. Fanya kazi moja rahisi, usitumie nguvu. Chadema walipewa halmashauri. Chadema walipewa mbunge. Mimi huu ni mwaka wa 4, nitaenda mwaka mwakani. Nenda kwenye kata zote, naona kuna kata zote zipo hapo. Tutashughulika na Chadema mpaka maji wataita mma. Nataka nirudie.
Tutashughulika na Chadema mpaka maji yatahitaji mma, na tunazima zote tunawasha za kijani. Ni simple tu. Jana nimepata usajili wa Iteremia. Tutakuwa tumekamilisha kujenga shule 12 mpya za msingi. Ile baba nilimwambia acha kupiga kelele hapa, kutisha watu. Acha kutupigia kifua. Acha kututisha. Wewe tuambie hivi pale Mbogi miaka 5 ulisaidia kitu gani? Hapa nilipo nimebeba vifaa vya hospitali, na kwa hiyo hapa Mbogi kisha pumzika ninapeleka vitanda vya kujifungulia vya kisasa kina mama ya Bitocho. Yeye amepeleka mifuko ya simenti 50, mimi napeleka vitanda vya kujifungulia kina mama mifuko 25 ameenda kukabidhi. Na vita ya koo tumepiga marufuku. Na tunataka hata hapa Mliba ya Ng'ora hapa siku ya soko hakuna kuuliza mtu koo yake kwamba mwenye basi mkila mtimbaru, marufuku. Kama mtu anafanya makosa awajibishwe kwa makosa yake. Watu wa Nyamongo wanataka barabara na daraja la kuunganisha kutoka pale Matongo kuja mpaka Nyarwani. Tumefanya tathmini milioni 760, tutalijenga na daraja. Lakini nyie mkiambiwa mpime, kwa mbunge amekaa tu miaka 4 hapo Waitara huyu mwenzetu atakuwa miaka 5. Mtu alikuja akaambia vijana kama mwingie kwenye mgodi pale, watu wakapoteza maisha, wakapoteza pikipiki au mwepa. Ulishindwa kuambia vijana tu kwenye mgodi, na najua ni kosa. Heche ameshatangaza ndio mgombea. Lini alipiga kura za maoni? Chama ambacho kila mtu ni Kambale. Alafu yule mshahara wa mlimi alikuwa katibu wa mbunge Mumukia, si ndio? Yeye ndio katibu wa jimbo. Anapiga mbele kwa maneno. Yule diwani wa Mbogi Mumukia ndio mwenyekiti wa vijana hapo vipi? Heche ndugu yake tumbo moja, Chacha Heche ndio mwenyekiti wa vijana mkoa. Unaona hiyo?
Umeijua hiyo?
Tunaelewa? Mwenyekiti wa kina mama yupo pale Veronica Sirari Mumukia, chama cha kwa moja. Wao ni mchanganyiko wa CCM, wanachemsha mawe na mawe hayataiva. Nikaandika hayo kwenye chama kubwa na niko hapa na kanyaga mbele kwa mbele.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.